Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu waheshimiwa wa Kiislamu na ndugu zetu katika Adam ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, tunaingia katika awamu ya pili ya mjadala wetu, na kipindi tulichokuwa nacho ni cha maswali na majibu. Lakini kabla hatujafika hapo, napenda kuitangazia hadhira katika upande wa Uislamu. Mashallah, tumepata wageni. Alhamdulillah, tuna Sheikh Alhadi Musa Salim Naqshbandi ambaye yeye ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Sheikh Othman Khamis, mashallah, masheikh zetu hawa wamehudhuria. Yeye ni imam katika msikiti wa Mtoro. Lakini pia tunaye Sheikh Abbas Ramadhani ambaye naye ni imamu msikiti wa Mtoro pale. Tunao wamekuja kutupa support. Lakini pia tunatambua uwepo wa Sheikh Swedi Mkiza, imamu wa masjidi kule Block 41 Kinondoni. Mashallah, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa kuweza kuja. Wao watakuwa na nafasi yao ya kuweza kutuzungumzia chochote kwa dakika kadhaa ili tuweze kuendelea na utaratibu wetu. Lakini vile vile napenda kuambia kwamba hiki tunachokifanya hapa sasa hivi kiko dunia nzima kinaonekana. Na kwa bahati nzuri tuna vyombo vya habari online TV ambazo tunazo hapa kwa upande wa online TV za Kiislamu na za Kikristo si chini ya 15. Sisi Waislamu peke yetu hapa tunarusha live kwa online TV zisizopungua 8. Na napenda
Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Msafara wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ni msafara mkubwa, na kama tunavyofahamu Sheikh Alhadi Musa Salim ndiye shekhe wa Majlisul A'la li Shu'uni al-Islamia Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hivyo ni kiongozi wa juu, anapofika anakuwa na msafara wake. Kwa hiyo kwa protocol ambayo tunayo kiuongozi, kwa nafasi yangu kama amiri wa Umoja wa Hadhiri wa Kiislamu Tanzania muda huu ni kumkaribisha Sheikh Swedi Mkiza ambaye ni mmoja miongoni mwa ulama waliofungamana na msafara huu. Kutokea kwake itakwenda protocol mpaka kufika kwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Sheikh Swedi Mkiza, tafadhali mashkura.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza niwapongeze kwa mahudhurio, lakini wapongeze kwa wale waliowaalika, kwa sababu mwaliko huu umeonyesha ni jinsi gani ushirikiano tulionao katika nchi yetu tukiwa Waislamu na wengine ambao sio Waislamu. Niwapongeze kwa hilo. Nijitambulishe kwanza mimi kwa nafasi nilionayo ili mjue Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam amefatana na nani na kwa nafasi gani. Mimi kama nilivyotambulishwa ni Swedi Twaibu Mkiza Swedi, ndiye imamu mkuu wa msikiti ulioko Kinondoni, Masjidi Swalihin maarufu kama Block 41. Lakini pia ni mjumbe wa baraza la mashehe katika wilaya ya Kinondoni na tuko chini ya shekhe wa mkoa katika nafasi hizo. Lakini ipo nafasi nyingine ambayo nilionayo ni katibu wa jumuiya ya maridhiano mkoa wa Dar es Salaam. Jumuiya ya maridhiano mkoa wa Dar es Salaam ndiyo inayounganisha watu wote wa dini, viongozi na wale ambao wanajitahidi kufanya kazi ya dini. Kwa hiyo mimi ndio katibu wa mkoa. Kwa nafasi hiyo, kwa nini nimekuwepo hapa? Kidini niko hivyo kama nilivyoeleza, lakini kimjumuiko wa jumuiya za maridhiano, kamati za amani, Bado shekhe wa mkoa sina namna ya kumkwepa. Shekhe wa mkoa ana nafasi kubwa mbili. Nafasi ya kwanza ni ya kidini, nafasi ya pili ni ya muunganiko wa dini zote zilizoko katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini zilizoko taifani. Muunganiko wa kwanza ni kamati ya amani ambayo hushirikisha maaskofu, wachungaji na viongozi wengine wa dini za Kiislamu na zisizokuwa za Kiislamu mbali mbali. Lakini pia ni mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Mwenyekiti wa taifa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Kwa hiyo hii ndio nafasi kwanza iliyomleta hapa. Swala la shekhe wa mkoa limemleta hapa kwa sababu ndani ya mkoa huu ndo hili jukwaa tunalitumia. Kwa hiyo ni shekhe wa mkoa. Kwa kabla hajakaribishwa niweze kuwatambulisha ili muweze kujua amefuatana na nani. Nimwombe Shekhe Othman uje hapo utoe salamu, ambaye ni imamu wa msikiti wa Mtoro, msikiti mkubwa, msikiti wenye jukwaa kubwa. Uje uwatolee salamu kidogo, alafu niweze kumkaribisha anayefuatia. Naomba tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyoambiwa, naitwa Othmani Khamis Juma, imamu msaidizi wa msikiti wa Mtoro na mjumbe wa baraza la mashekhe wa mkoa. Nyote Mwenyezi Mungu akubarikeni kwa kuja hapa. Asanteni sana.
Nadhani mmeona jinsi Shekhe Othman alivyokuwa mtu wa protocol. Hiyo ndiyo salamu. Mjumbe wa baraza la mashekhe la mkoa, lakini mfahamu kwamba baraza la mashekhe la mkoa mwenyekiti wake ni shekhe wa mkoa. Anayefuatia katika protocol sasa, ambaye ndio atapata nafasi ya kumkaribisha shekhe wa mkoa, vile vile ni mjumbe wa baraza la mashekhe la mkoa, lakini pia ndio imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, Shekhe Abasi Ramadhan, Abasi bin Shekhe Ramadhan. Tafadhali uje ujitambulishe hapa, uwasalimie, lakini ufanye kazi ya kumkaribisha mgeni wetu ili aongee na hadhara hii kwa heshima na taadhima. Karibu sana Sheikh Abbas.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu was-salamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: idha jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nijitambulishe kama walivyofanya wenzangu kujitambulisha. Naitwa Abasi Ramadhani Abbas. Naweza kujiita kwa namna mbili. Ndiyo mtumishi mkuu wa msikiti wa Mtoro, napenda kujiita hivyo, kuwa mtumwa wa watu ndio ubora zaidi, au imamu mkuu wa Masjidi Mtoro. Pasi na kupoteza muda mwingi sana na kusema sana, kwa sababu wakati hauruhusu, kwa kuwa na vile vile mjumbe wa baraza la mashekhe wa mkoa, nisije nikasahau, ndio title yangu hiyo. Niwashukuru hadhira hii kufika hapa na kulitakia jambo hili kila la kheri, lakini kazi niliyopewa ni kumkaribisha bosi wangu au bosi wetu wa mkoa ambaye twamwombea umri mkubwa sana. Mojawapo katika sifa anayoipata na kuifanya shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na kutupa nguvu za kusimamia uongozi wa dini ni kuunganisha watu, kuunganisha watu wa madhehebu mbali mbali katika nchi, si tu Dar es Salaam Amekuwa ni kiigizo chema cha mashekhe wengine wa mikoa mingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuata mwenendo wake. Amekuja kuwaonesha watu namna gani ya kukaa pamoja. Hii staili iliyopatikana hapa leo mnaiona katika nchi ya Tanzania, staili ya namna hii ilikuwa haipatikani katika staili hivi. Lazima mtafute chimbuko ni nani. Shekhe wetu wa mkoa akatuelekeza na kutufahamisha kuwa watu wa jamii fulani au madhehebu fulani mnaweza mkakaa meza moja mkajadiliana, huku mnakunywa soda, huku mnagonga glasi na huku mnacheka. Mpango mzima huu katika Tanzania ameugeuza kuwa ufanyike kwa njia ya amani na furaha, si mwingine. Na kuelezeni ukweli, mpango huu katutengenezea na fikra hizi. Kila siku namwambia Sheikh wa mkoa, niibie na mimi fikra namna hiyo nitoke nazo mtaani. Fikra zote hizi alikuja nazo yeye, kwamba watu mnaweza mkakaa mkafanya mnakasha kwa kufurahi na kwa kucheka. Tumuombee dua sana, Mwenyezi Mungu ambariki. Pasi na kupoteza muda, nimkaribishi Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum, ambaye limekuwa ndio jicho la watu wa Dar es Salaam na nchi nzima ya Tanzania. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, akuzidishie umri mkubwa na hikma zako ziongezeke na busara kubwa ziongezeke za kuweza kuongoza katika nchi yetu ya Tanzania. Sheikh, falitafadhal mashkur. Nikiwa kama mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam kupitia sauti ya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, nikukaribisha shekhe wetu, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam.